What happens when you see him?
It's awkward. It's awkward because I still love him.
Does your heart go?
Siku zote wanaojua kupenda huwa hawapendwi na wasiojua kupendwa ndiyo hupendwa. Mapenzi sijui kwa nini yameitwa mapenzi, maana yanaweza kumfanya mtu akajiona mzee kumbe kijana, na yanaweza kumfanya mzee kujiona mtoto kumbe babu. Hakuna pasipokuwa na mvi kwenye mwili wake. Mapenzi humfanya jemedari kuwa laini na humfanya shujaa kuwa muoga. Hata uwe na ngeu kiasi gani, lakini ukipenda unakuwa mpole zaidi ya kobe. Mapenzi humfanya mtu kuwa na shibe hata kama hajala siku nzima. Acha mapenzi yaitwe mapenzi. Huwa kuna msaada wa Mungu tu ndani ya mtu aliyesalitiwa, lakini kinyume na hivyo tungekuwa tunaokota maiti kila uchao za watu waliokufa kwa mapenzi. Mapenzi yanaweza kukusababishia maradhi ya kisukari hata kama huli sukari. Usimlaumu aliyependa, bali mlaumu apendwaye, alafu yeye hapendi. Ukipenda huwa hauoni kasoro wala hila. Kwenye pengo huona mwanya na palipopinda husema pamenyooka. Mapenzi ni zaidi ya nusu kaputi kwa mlevi. Mapenzi yanavyoathiri moyo na mtu aliyopenda akisalitiwa ndiyo huomba msamaha baada ya kuombwa. Pana nguvu kubwa na siri ya unyenyekevu kwenye bahari ya pendo. Kubwa unalotakiwa kuzingatia ni kupenda au kupendwa sehemu yenye pendo. Na kujuza tu na Nguzo Mr. RMOMOD. Unaweza kunifuata kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa jina moja tu Nguzo, Twitter natumia Nguzo, TikTok Nguzo. Happy Valentine Day.